Msimfanyizie Mwenyezi Mungu washirika na hali nyinyi mnajua. Na ikiwa mnashaka kwa hayo tuliyomteremshia mja wetu, basi leteni sura moja ya mfano wake na muwaite mashahidi wenu badala ya Mwenyezi Mungu ikiwa mnasema kweli. Na mkitofanya na wala hamtofanya kamwe, basi uogopeni moto ambao kuni zake ni watu na mawe walioandaliwa hao wanaokanusha. Na wabashirie walioamini na wakatenda mema kwamba watapata mabustani yapitayo mito kati yake. Kila watapopewa matunda humo watasema, haya ndiyo kama tuliopewa mbele. Na wataletewa matunda yaliyofanana, na humo watakuwa na wake waliotakasika, na wao humo watadumu. Hakika Mwenyezi Mungu haoni haya kutoa mfano hata wa mbu na ulio wa zaidi yake. Ama wale walioamini hujua ya kwamba hiyo ni haki iliyotoka kwa Mola wao mlezi. Lakini wale waliokufuru husema, ni nini analokusudia Mwenyezi Mungu kwa mfano huu? Kwa mfano huu huwapoteza wengi na huwaongoa wengi, lakini hawapotezi ila wale wapotovu. Wanaovunja ahadi ya Mwenyezi Mungu baada ya kuishaifunga na wakayakataa aliyoamrisha Mwenyezi Mungu kuungwa na wakafanya uharibifu katika nchi, hao ndio wenye hasara. Vipi mnamkanusha Mwenyezi Mungu na hali mlikuwa wafu, akakufufueni, kisha atakufisheni, tena atakufufueni, kisha kwake mtarejeshwa? Yeye ndiye aliyekuumbieni vyote viliomo katika ardhi, tena akazielekea mbingu na akazifanya mbingu saba, naye ndiye mjuzi wa kila kitu.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Enyi watu, muabuduni Mola wenu mlezi aliyekuanzeni, akakuumbeni, akakuleeni, kama alivyoumba waliokutangulieni. Kwani yeye ndiye muumba wa kila kitu. Haya ni hivyo ili mpate kuzitayarisha nafsi zenu na mzitengeneze kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu na uangalizi wake. Kwa hivyo nafsi zenu zitahirike na zipate kuifuata haki na ziogope mwisho mwovu. Ni yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye aliyeitandika ardhi kwa kudra yake na akaikunjua ili isahilike kwenu kuweza kuikalia na kunufaika kwayo. Akajalia juu yenu mbingu zilizonyanyuka na sayari zake mfano wa jengo lililojengwa vilivyo. Na akakuleteni njia za uhai na neema, nayo ni maji aliyoyateremsha kutoka mbinguni, akayafanya ndiyo sababu ya kutoa mimea na miti ya matunda ambayo yamekuruzukuni faida yake. Basi haifai baada ya haya mkawaza kuwa Mwenyezi Mungu anawashirika, mkawaabudu kama kumwabudu yeye. Kwani yeye hana mfano wake wala mshirika. Na nyinyi kwa maumbile yenu mnajua kwa yakini kuwa yeye hana mfano wala mshirika. Basi msiharibu maumbile haya. Katika aya hii ipo sehemu ya kuonesha muujiza wa Qur'ani tukufu. Nayo ni kauli yake mtukufu, mbingu kama paa. Haya asingeyajua nabii asiyejua kusoma ila kwa ufunuo wa Mwenyezi Mungu. Nayo ni kuwa mbingu kisayansi ni kila kilichoizunguka dunia pande zote na kwa ukomo wote. Na kwa yoyote katika anga mpaka huko juu kabisa kwenye sayari nyinginezo zilizoenea zisio na mwisho, zote hizo zinazunguka kwa mpango wa ajabu. Na sisi tunapata uvukuto na mng'ao wake. Nazo zinakwenda kwa nguvu ya mvutano kama sumaku. Katika sehemu ya mwanzo wa mbingu iliyotuzunguka lipo anga linalotukinga kama paa na mianga inayodhuru kutokana na hizo sayari. Na tabaka hizo huachilia mianga yenye faida tu, ndipo penye mawingu yaletayo mvua. Na ikiwa mnashaka kuisadiki hii Qur'an tunayomteremshia mja wetu Muhammad, basi mnayo hoja iliyo dhahiri itakubainishieni haki.
Jaribuni kuleta kama hizi za Qur'an katika ufasihi wake na hukumu zake na elimu zake na uongofu wake wote. Na muwaite watakaoshuhudia kwamba mmeleta mfano wake, mtake msaada kwao, na wala hamtowapata. Na mashahidi hao ni mbali na Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu anamuunga mkono mja wake kwa hichi kitabu chake na anamshuhudia kwa vitendo vyake. Haya ikiwa ni kweli nyinyi mnaitilia shaka hii Qur'an.
Ni sifa gani Mungu anakutayarisha ndugu yangu? Ndio maana tunasema ili uipime imani yako, kama una imani, kama wewe, kwa sababu tabaka za dini ni tatu: Uislamu, uaminifu na uchamungu. Kuwa Muislamu, kuwa mwaminifu, kuwa mcha Mungu. Mcha Mungu ni Muislamu, ni mwaminifu, lakini mwaminifu sio mcha Mungu. Sawa? Na mwaminifu ni Muislamu, lakini Muislamu si mwaminifu. Muislamu ni mtu ana shahada, bangi ananuka na pombe ovyo, mabaya. Maana Muislamu kwenye nafsi yake kufanya ubaya haimtiaji woga. Hebu ni unazini, sasa ni haramu gani? Hakuna woga kwenye nafsi ya kufanya kosa. Hebu mbona uswali? Ah, tutaswali tu tukijaliwa. Hakuna hofu, hakuna uoga. Huyu ni mgonjwa. Muislamu mwongo, naweka kiwani hapo bila kiziwizi. Muislamu ana husda, sisi zinatujalie sawa. Na husda ni mbaya Waislamu, ni maradhi ya kinywa. Mtu unakaa kwa mwenzako, amenunua kitu, ana kitu kile, naye anafanya kazi wapi siku hizi? Nasikia anajenga nyumbani, nasikia anainua kitu, nasikia na rafiki yake Ulaya, na amenenepa, nasikia ameoa wana Mwarabu mmoja, sasa utakufa wewe. Hivi husda, utakufa. Mtume akasema yaakulu alhasanat kama taakulu nar, inakula wema wote, inakumaliza wewe wote. Kwa hiyo Muislamu ana husda, Muislamu ana chuki na mwenzake, huyo ni Muislamu. Sawa? Huyu ni Muislamu anapita anakuja kwenye genge anasema wewe nilikuwa na mtoto safi bwana, leo nilikuwa nimeleta mtoto safi kwenye geto. Huyu ni Muislamu. Na wao wana sifa, wana safi bwana, mzee wa mji huyu, mzee safi, mzee wa mji. Hao ni Waislamu. Kwenda motoni ni kawaida. Alafu kuna mwaminifu, huyu ana matatizo, huyu ana matatizo, huyu watu wanaanzaga kumcheka, huyu hawezi kufanya kosa bila kusita. Na wapa mfano wa vijana kwa vijana, wakati umekwenda kumleta dada, mnakaa naye ndani ya geto chumbani, Muislamu hajali, zini tu mara moja linaisha, naenda kuoga. Wewe kunywa orange, wewe inaishi Muislamu. Lakini mwaminifu hapa anacheza, mtizama dada, lakini ningezini tu, anacheza kiimani, manake imani inamsumbua. Wewe uko kirofa kirofa wewe. Huyu ndio mwaminifu. Maana kufanya kosa anachoka, lakini wengi wetu kwa kufanya kosa ni kawaida. Nilikuwa na mtoto ndani, lakini watu tulikushafunga mlango, ilikuwaje? Wababe wanaanza ilikuwaje? Nikamwogopa Mungu, nikamwambia yule mtoto nenda, wewe wampige. Sawa? Na lugha iko hapa, tutajichunguza sisi ni Waislamu aidha waaminifu au wacha Mungu, kila mtu ata siri yake. Fi sabilillah. Mtu anabana, ngoja kwanza, fi sabilillah, Uislamu. Sawa? Huyu ni Muislamu mwaminifu. Hapa linampiga, hapana, lazima nigawe na Mungu kanipa vingi, tena achelei. Alafu mcha Mungu, hii ni zawadi ya mwisho, tumlilie Mungu sisi.
Ukimwona utasema akili zilirukaga. Maanake wanafanyaga maajabu hapa na Mungu anawafanyiaga maajabu. Wao wanafanyaga maajabu na Mungu anawafanyiaga maajabu. Ana njaa akakata chungwa. Alipolikata akakata, anaanza kula. Akakumbuka, ninachukua chungwa na si haki yangu, na Mungu hakuniridhia. Machozi yakamtoka. Unamwona mcha Mungu? Akagonga mlango wa portai, pakatoka zamu, akamwambia, niridhie Mungu asinichome kesho, nimekata chungwa lako, Mungu asinichome. Yule zamu akamwambia, mimi sintokuridhia, sio mwenye haki, basi acha nilipe. Akamwambia, siwezi kukulipisha, mimi sio mwenye haki, rudisha hili chungwa hapa kwenye mti. Akalia machozi, akamwambia, nioneshe mwenye mti. Hapa tu unaanza kuona ucha Mungu. Wewe utasemaje? Kaambia wewe zamu, nilikuwa nataka kutengeneza vizuri hautaki, hali mafu. Utanibeba kwenye unataka. Unawahi. Kaimani kadogo kalikuwa kalikuja, lakini kamekwenda juu. Imani haikaaji. Imani inakuwaga inazidi. Leo tunatoa mawaidha, unasikia inapanda imani, baadaye unaikosa. Wewe ndio jambazi mkubwa sana. Lakini ucha Mungu ni daraja. Akatoka ule kijana akaenda kwa mwenye mti, akamkuta mzee mmoja amekaa, mzee wa dini. Akamwambia, mzee, nimekuja hapa, nimekata katika mti wako tunda, nilipe au nisamehe? Mzee akasema, sitaki ulipe na sintokusamehe mpaka unirudishie hili tunda kwenye mti pahala umelitoa. Wewe unasemaje? Nasema kuna mizee mingine mwa huyu mji haiwagi na akili. Wewe mzee, lenyewe litakuwa liwe na mbele ya Mungu utajijua. Unaondoka. Lakini kijana alikaa nje ya mlango siku tatu analia mbele ya mlango wa mzee. Mzee anayo dua alikuwa aliomba, kuna zawadi mzee alikuwa aliomba, ana kitu chake kizuri, anamuomba Mungu, nizawadie mcha Mungu nimpe hichi kitu. Mzee, visa vya wacha Mungu ni vingi sana. Huyu mzee Mungu akapokea dua yake. Unaona kwenyewe inatokea mtu kuchuma tunda na huyu mcha Mungu kuja. Baada ya siku tatu mzee akamwita yule kijana akamwambia, njoo, mimi nataka kukusamehe, mbona hautoki? Anambia, naogopa Mungu kuniuliza kipande cha hembe cha tunda lenye nimekula yaumul qiyama. Maana hao watu ukiwaona wewe ungemwambia uko bumbavu hembe, yule mzee akakuderanje, uko bumbavu duniani, bumbavu, hata dini haisemagi hivyo. Unamsaidia kuendelea katika makosa. Mzee akamwita, amekonda mzee, amekonda kijana, akamwambia, zawadi yangu nikubalie. Nini chenye ulikula ili nikupe msamaha? Nina mtoto wa kike humu ndani, haoni, hasemi, kilema, ila unioee naye wewe upeleke. Kubaliane hapa vijana, mnasema aje? Dili linakwisha hapa, shehe, dili linakwisha. Kijana hofu min Allah akamwambia mzee, namshukuru Mungu, kama mimi itakuwa kinga ya kwenda motoni nitamuoa huyu. Haoni, hasemi, hasikii. Mzee akampa mkono akamwambia, na kuoza binti wangu asoona, asosema, asosikia, umeridhia? Ndiyo, nimekubali. Anagonga mlango kijana, anapokelewa na binti hujawahi kumuona we duniani. Anamwambia, mume wangu karibu. Kijana anashtuka, samahani, au nimepotea chumba, mbona unasema na mimi nimeoa ambaye asosema, alafu naona unaona, alafu umenisikia. Ninajilinda kwa Mungu. Macho yaliyoona ya kwanza, macho ya kwanza ni ya shaitani. Macho ya kwanza yaliyokuona uzuri wako, asinilaumu Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, nisamehe, sirudi kukuona. Macho ya kwanza ni shaitani. Kuwatizama wale wakina dada, yale macho ya shaitani, manake macho ya kwanza ni yako, ni bahati mbaya. Tizama tena, tizama, imani inacheza sawa. Macho ya pili ni wewe utahukumiwa sasa, na hapa ni pazito.
Mcha Mungu ndio atanipa. Unaona, khaufu min Allah, takwa, kumwogopa Mungu. Akampata dada, kumbe anasema lakini hajasema haramu. Ndio anamfasiria baba kukwambia kama mimi ni bubu, sijawahi kusema haramu, sijawahi kusikia haramu, sijawahi kusema haramu, na wewe ndio zawadi baba ananipa. Kwa hivyo ukikuwa na takwa, ni mada ndefu ambayo ina visa vyake vingi vitamu. Ukiwa katika wacha Mungu ukapewa historia za wacha Mungu waliotangulia, walisema, mtu alisema na mnyama, mnyama anamuamrisha amri, mtu anayesimamisha mvua, wacha Mungu anaiambia mvua simamia hapo, wewe umeumbwa na mvua inasimama. Mtu anazuia upepo, hapana nabii, binadamu. Juu ya hii daraja ambayo kuipata sisi ni kazi nzito, tunaishia hapa kwa uaminifu. Mara sawa, mara unaanguka kidogo unainuka. Hii ni percent ndogo hapa kwa Waislamu tuko wengi. Dili za haramu ni nyingi, ujambazi ni mambo, vumai, uswali uliswali, jicho umelitoa tu linamfea ushamfinyia hivi, maana mnakutania za kule nyuma hapo Uislamu. Huyu ndio umekuwa wengi wa Uislamu. Kwa hivyo hapa nakusudia nini jameni? Mwenyezi Mungu katika sehemu hii ya mwisho ya nne ndani ya kuelewa kama alama za kumjua Mungu, tutizame usingizi wetu ili tuelewe kutayarisha umauti wa kupata raha katika kaburi na imani nzuri. Mfano wangu mdogo, hatujaamini, imani zikiingia kila kitu chetu kitatengamana. Hapa imani na itafuta imani ya kumwamini Mungu na kukubali umauti, ikiwa hii imani aliyotuachia Mtume. Jamani, nakata napenda kuwakatalia watu kama hatujaamini, na hata kuswali hatujaswali vizuri, hata kuomba dua. Unamwona mtu anaomba dua, utasema kama Mungu ni rafiki yake tu. Tayari mtu amekaa hapa na dua tayari. Na saa nyingine hata mtu akitaka kufanya dua yake polepole, utamwona hata mdofu Mwenyezi Mungu ile gari ifike Burundi vizuri, sio sawa alhamdulillah. Mtu anakwenda Mungu utaifikisha au hautaifikisha, tumemaliza. Imani haijaingia. Tizama mifano nikupe. Ukiwa na shida kwa tajiri au kuomba kazi sehemu, kwanza utavaa upendeze, alafu utakwenda na saa nyingine simu utaifungia mlangoni isiderange ofisi ya watu, na utaingia na adabu. Good morning itakuwa nzuri sana, good morning, good morning itaingia vizuri, na utambembeleza chifu mwendo wazee, chifu unaona mwendo wakubwa, chifu kwa binadamu, si kwa binadamu, naona shirki kwenye, lakini kwenye ibada kumpata mtu yuko anaomba dua. Nakumbuka Mtume siku moja alipita akamkuta Salmanul Farisi yuko anamuomba Mungu dua, machozi kanzu imeroana. Akamwambia Salman, naona una shida nyingi sana. Akamwambia nasikia hajanisikia Mungu na nina imani amekwisha nisikia. Imani Waislamu, naitafuta imani, uione imani, twende sawa. Imani, toa sadaka, unamshakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani bado. Bwana, wewe unaweza kuwa leo kesho usiwi. Ah, mambo ya Mungu hayo bwana. Imani. Unakwenda kumzika mwenzako, unaona umezika tu kitu. Imani hii kama haitoingia tutakuwa watu bure. Imani hii ndio zawadi. Uislamu tumeuelewa na Mungu katuletea Uislamu, lakini imani kukaa hapa. Na hiyo imani ni kiumbe cha miracle, cha maajabu, hakikaagi. Na hakuna duka la kwenda nataka imani nipe ya jemia, hakuna. Ni kukaa kumtafakuri Mwenyezi Mungu. Mtume anasema al-imanu yazidu wa yanqus, imani huwa inapanda na imani huwa inateremka, unaikosa. Na imani ikiteremka, wewe utakuwa mtu mbaya sana, utaambiwa uswali hauna wakati. Bwana, tunahitaji sadaka hapa, haupo. Imani hakuna, imani hakuna. Mjue Mungu, imani hakuna. Sasa nini imani? Unalala wewe leo, una siku tatu leo unalala. Kila ukilala siku ya kwanza utaipata imani. Umelala lakini katika kunguruma ukawa Njoo Israeli jamani. Wewe umeishi kijana, lakini roho yako kanituma Mungu niitoe. Nimesikia ukashtuka. Unasemaje? Au hemi? Unamtafuta kama alipita humu ndani. Israeli kweli? Shetani kausingizi kidogo kataruka, na itafuta imani, na baadaye katakuja ulale tena, na kesho hautosema. Utashinda kwenye dili zako ambazo Mungu anasema alhaakumut takathur, mumekimbia nyuma ya dunia sana, hata zurtumul makabir, mpaka mmekufa hamna kitu. Kalla saufa taalamun, iko siku mtajuta. Thumma kalla saufa taalamun, anahakikisha Mungu anasema, nasema tena, iko siku mtajuta. Kalla lau taalamuna ilma alyaqin, kama mngejua siri ya mbele, latarawunna aljahim, mtauona moto. Thumma latarawunnaha aina alyaqin, kisha nawahakikishieni mimi Mola wenu mtauona moto kwa jicho, sio kuambiwa. Thumma latusaluna yauma idhin anin naim, kisha mtaulizwa siku ya Kiyama zawadi alizokupeni Allah, uzima, afya, mapato, gari, jumba, mke, watoto. Atauliza Mungu, atatuuliza wewe, bilipita wapi? Kwa hivyo Allah anakuonyesha siku ya pili wewe ukalala, anakuja Israeli, bwana wewe jana ulinikimbia. Mwambia bwana tulia bwana, nitoe roho yako, tusingoje kushwana mzee, mimi ndio Israeli. Jambazi la mtu linapima meta 19. Tizama hili jamaa hata kuna mtu ukimtizama unaguna. Maana kuna mtu akikutimua unakaaga chini, unasema huyu akinikamata acha nikae. Acha tu nikae hapa nikute hapa. Sasa ni jambazi limeumbwa na Allah. Bwana leo inatoka. Sasa leo hatukawii. Maana ni hapa ndo wanaanza. Allah, ngo ya kwanza. Ya Allah, ngo ya kwanza. Allah, sikiliza. Bwana, amka, ni vitu gani? Ni vitu gani huko unasema ngo ya kwanza? Uko mrozi, niko mrozi wapi? Niko mrozi wapi wewe, niko hema hapa. Huko vitu gani uko unasema sema ovyo? Wallahi kama ni waongaji, jana niliota. Leo tena naota. Mwanaume mzima anaweza kuanza kulia. Mwanaume mzima anaweza kuanza kulia, ndugu zangu. Tumjue Mungu. Tumjue Mungu ndugu zangu. Umeshtuka leo hivi unasimama kusali usiku. Uongo kweli? Sasa hivi unasimama unasali rakaa mbili. Allahu Akbar. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dina siratal mustaqim wala dhalin. Amin. Allahu Akbar. Eba, mbona leo unaanza kuwa mcha Mungu? Eba, mambo mabaya mabaya sana. Watu wao Waislamu wazuri. Sasa Waislamu wazuri mpaka haya wenyewe nakufikia kila siku. Na ikirudi ndoto siku ya tatu inakuja na balaa. Pup. Wewe unataka kucheza na watu, fungeni mnyororo. Fungeni. Ni ndoto tu hiyo itakuhangaisha. Na ngoja kwanza ni grand. Ngoja kwanza wewe ndio mkubwa, hakuna mkubwa, funga. Ndio kelele itaamsha na majirani. Na kelele juu ya ndoto, ujumbe wa Allah. Ndio faida ya nne. Na ukiamka umetulia alfajiri kwa wakati. Mambo mazito sana. Sasa alfajiri mambo mazito. Mimi nadhani juzi sana siku hizi. Mambo mazito. Unaiona imani jinsi inapanda sasa. Unaiona jinsi inapanda. Inaamini nataka kufa. Na usipate bahati mbaya. Akakushauri nenda kwanza ukamuulize Sheikh Ibrahim. Unaona wale wanajua mengi. Tena utaamkia kwa Sheikh Ibrahim alfajiri na adabu. Siku hiyo na adabu. Siku zingine hapawaji adabu ya mashehe. Salamu alaykum Sheikh. Mama ndo atakuitika, bado analala, niko hapa nitamgoja. Kuna matatizo, kuna matatizo nitamgoja saa ataamka, hakuna tatizo. Sheikh ameamka, amekunya Sheikh, nilikuwa nauliza Sheikh, wewe mnajua vingi, nifasirie ndoto Sheikh, na siku hizo naota kufa, naota kufa, naota kufa. Sheikh anakokota kitabu anatizama, Tafsiri ya hiyo ndoto ni kuwa we kama zimebaki duniani siku ni 3 au 4, utakuwa umeondoka duniani. Shehe, tizama vizuri shehe, tizama vizuri. Ndio hivyo hivyo, ni siku 3 4 utakuwa umeondoka duniani. Shehe, kweli? Ni hivyo kweli. Haya bwana, mimi nao nataka kuwahi kazini. Hautoki kwa shehe, jicho linatoka la mtu sasa. Duniani, nataka kutoka duniani. Bal tu'thiruna alhayata, watu wanaipenda sana dunia. Wal akhiratu khairun wa abqa, akhira ndio ina valeur na itabaki. Inna hadha la fi suhfi alula, habari hizi tangu zamani kwa Abrahamu na Musa kote iko. Utawinda mwalimu Abdi anataka kuja, amefika, nitakuona. Saa nyingine Sheikh Ibrahim yeye ameshachoka choka sana na kazi za Sauza. Hata mwalimu hivi amekuja inaweza kuwa safi. Sheikh, kwa kutafuta kidogo, kwa kutafuta kidogo. Sheikh, kwa kutafuta, ngoja kidogo. Sheikh, niko hapa nje. Ndio utaanza kulieleza neno na mimi sikawiani. Eba, hiyo ndoto ni ishara ya kufa kijana. Hakuna ujahama, ni kuondoka. Na kuuliza tangu hii siku utabadilika kujikamata, na wewe utataka uwe na tasbihi ya kutoka juu mpaka chini. Subhanallah, subhanallah. Eba, nini leo nataka kufa. Sasa unataka kufa nini? Leo tasbihi kubwa. Hii ndio imani imepanda. Eba, fisabilillah. Sheikh, kama kuna kazi zozote za Mungu za sema chochote kiko nyumbani mnaniambia tu nitaleta. Hii ndio imani inastahili awe nayo Muislamu kila siku. Tumeelewana? Hii ndio imani Muislamu anastahili kuwa nayo kila siku. Nataka kufa na naweza kuondoka saa yoyote. Nataka kufa naweza kuondoka saa yoyote, kwa kuwa Allah ameutaja usingizi, kulala kwako, nimekwambia kinywa kinanuka, lugha inakuwa nyingine. Itizame alivyojigamba Allah Ar-Rahman, amejigamba Mwenyezi Mungu, yeye ndiyo mwenye huruma kubwa. Tizama, Mwenyezi Mungu anakulaza na atapotaka Mwenyezi Mungu anairudisha nafsi kwenye ilikuwa. Anasema Allah yeye ndiyo anakufisheni usiku na anajua yenyewe mlifanya mchana na anajua kwenye ameipeleka nafsi, na saa ya kuamka wanaileta malaika nafsi, wanarudisha mwili wako, binadamu unaamka. Allah, Allah, Allah. Ndiyo amri ya kwanza. Alafu Allah anakuonyesha wewe usimkufuru, unaamka wewe, anakuonyesha umauti. Tumboni, tumbo linajaa na kila mtu anasubiri